Exclusive interview na George Ambangile, mchambuzi huyu wa soka wa muda mrefu hapa nchini. Unakumbuka hivi karibuni posti zake zimeanza kupostiwa na watu wengi, ameanza kusifiwa. Yeye leo atatushambulia kuhusiana na ligi kuu ya Vodacom. Jana mchezo umemalizika kati ya Yanga dhidi ya Kagera Sugar, wametoka sare ya bao 3-3. Unakumbuka goli la MUKOKO TONOMBE, unakumbuka mambo amefanya Mlipili. Lakini pia katika ligi ya mabingwa Afrika, Simba Sports Club ina kibarua kizito Jumanne hii inayokuja dhidi ya Al Ahly. Yupo hapa George Ambangile, yeye mwenyewe anapenda kujiita, unajitaje vile?
Hilo hilo George Ambangile.
Kuna lile jina lako la kocha wa Man City.
Pep Guardiola.
Vipi kwanza mzima?
Wa afya kabisa.
Ligi kuu ya Vodacom kwanza unaionaje hivi sasa? Mzunguko wa pili unauonaje?
Kuna baadhi ya timu ambazo hawakuanza vizuri msimu. Dirisha la usajili limewasaidia kiasi chake, hasa Mbeya, Ihefu. Nimeona wanafanya vizuri sana, ni tofauti na raundi ya kwanza walikuwa dhoofu sana kiukweli. Yaani hata ukiangalia walivyokuwa wanacheza ulikuwa unaona kabisa ni timu ambazo ni swala tu la muda, yaani zile mechi 34 ziishe alafu wanateremka daraja. Lakini tangu walivyofanya usajili nafikiri timu zao zimeanza kuimarika, lakini wale waliokuwa juu, Azam alianza ligi vizuri sana sana, kiasi kwamba ni kama vile alikuwa anataka kutudanganya anatoa ubingwa. Na mimi kiasi fulani kama nilitaka kushawishika, nikaona labda Azam msimu huu anaweza akawa anafanya jambo lao kweli, ila wameniangusha. Wameanza kupata matokeo ambayo yamekuwa sio mazuri. Yes, walifukuza mwalimu, mwalimu mpya amekuja, lakini bado naona matokeo yao hayaridhishi. Walivyocheza na Simba, walivyopata ile sare ya 2-2, nikajua gari limekata kona. He, wanarudi tena mechi inayofuata tena hadithi tena ni ile ile. Kwa hiyo bado naona ushindani utakuwa tu wa Simba na Yanga kama nikiwa mkweli.
Dube amerejea lakini Azam amemsajili mshambuliaji mwingine MPIANA MONZINZI. Unaona kwamba usajili huu bado utaleta suasua kwa Azam?
Ni ngumu sana kusema kwa sababu wachezaji unaweza excuse me, ukamwangalia sasa hivi afu ukasema huyu atanipa kitu fulani au huyu hawezi kunipa kitu fulani, alafu mechi 3, 4, 5 zinazokuja anakuja kuperform vizuri sana. Bado kuna mechi zimebaki takribani 10 na kitu hivi, 15, 16, 17 kwa baadhi ya timu. Inawezekana wakabadili kiwango afu wakaanza kushinda mechi back to back. Point hawajazidiana sana eti kusema point 15, 16, hapana. Ni point chache sana. Unaweza ukashinda mechi 5 mfululizo alafu ile sura nzima ya msimamo wa ligi ikabadilika. Kwa hiyo ni ngumu sana mimi sasa hivi kusema hapa kusema hawa wachezaji hawatawasaidia. Unaweza ukasema hawatawasaidia alafu baada ya mechi 5 yai limekupasukia usoni. Mtu anafunga back to back, back to back, alafu timu inaanza kupata matokeo chanya. Tuwaone kwanza wacheze mara kwa mara. Kwa Prince Dube siamini kama anahitaji tena introduction. Tuwajue ana aina gani ya mchezaji. Ni mchezaji mzuri sana. Yes, magoli yamekauka kiasi fulani, lakini mchezaji anayejua kufunga magoli yatakuja tu. Mimi naamini Prince Dube ataanza kufunga tena. Na kama atakuwa anaanza kufunga tena, unajua kuna kufunga tena afu na timu kupata matokeo ya point 3. Kwa unaweza ukafunga afu timu imefungwa 3-2. Yaani yale magoli kwako yatakuwa mazuri kwako wewe binafsi, labda kama unafukuzia kiatu, lakini hayatakuwa mazuri kwa timu kwa sababu timu itakuwa haijasogea kokote, bado imefungwa.
Kwa tathmini yako, mchezo wa jana kati ya Yanga Dar es Salaam African na Kagera Sugar, unaweza kuzungumzia ule mchezo kwa namna gani?
Mchezo kwanza ambao ulikuwa open sana. Timu zote mbili ziliamua kufunguka. Kwa mshabiki ambaye alienda uwanjani, ambaye anaangalia mpira kwenye TV, awe tofauti wa Yanga na Kagera, nafikiri atakuwa ameenjoy alichokiona uwanjani, kwa sababu tunasema mchezo wa mpira wa miguu ni magoli. Magoli yamepatikana 6, ni magoli mengi sana katika mchezo wa mpira wa miguu ukigawanya kwa dakika 90. Lakini kwa mshabiki wa Yanga nafikiri watakuwa disappointed. Yani watakuwa wanaona si hatujapata point 3, kwa sababu hii nafikiri ni mechi ya pili ya tatu mfululizo wanapata sare. Sio nzuri kwao kwenda kuwania ubingwa. Na hicho ndo ambacho kitakuwa kimewaumiza. Nimeona hata kwenye mitandao ya kijamii pamechafuka sana. Mashabiki wanasema, kila shabiki anasema yake, mwingine atasema wachezaji, mwingine atasema kocha, mwingine atasema waamuzi. Mimi nawaelewa kwa sababu hakuna mshabiki ambaye anapenda timu yake ipoteze mechi. Na hapo hawajafungwa, ni sare hiyo. Tatizo ni kwamba wanaona sare zimekuwa 3 mfululizo. Kwa hiyo wanaona, aisee. Na wakipiga hesabu yule mtani wao ana michezo kama mitatu mkononi.
Kama anashinda ile manake anakaa juu. Kwa hiyo inaweza ikaja ile hadithi kwamba ina maana mtani wetu ataenda tena kuchukua taji la 4 mfululizo. Hawataki hiyo kuisikia, na wenyewe wanaamini msimu huu ilikuwa msimu wa kurejesha taji Jangwani. Bado inawezekana kwa sababu bado kuna mechi zimebaki. Lakini sare ya jana imewauma ni kutokana wanaona mechi ilikuwa open sana. Wangeweza hata kushinda ile mechi kwa sababu Kagera safu yao ya ulinzi ilikuwa inapitika. Kwa bahati mbaya sana Yanga walikuwa wazuii vizuri. Nilimsikiza hata mwalimu wao Kaze. Line ya mbele ilikuwa inashindwa kufanya kazi yao vizuri, kuzuia manake safu ya ushambuliaji hasa kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili niliona imebadilika kiasi fulani. Lakini kipindi cha kwanza unaweza ukasema kama ulikuwa mchezo wa basketball, njoo na kuja, njoo na kuja, njoo na kuja. Haitakiwi iwe hivyo, lazima watu wacheze kwa maelekezo ya mwalimu, lazima watu watumie common sense. Hapa tukienda inakuwaje? Tutaifungua safu yetu ya ulinzi, tutafungwa. Magoli matatu ambayo Yanga wameruhusu ni magoli ambayo ni simple sana, cheap. Yani wametoa kama zawadi. Ila credit kwa Kagera, kwa sababu kwenye mpira tunasema ukifanya kosa ili lionekane kosa ni lazima uadhibiwe. Makosa aliyofanya Yanga, kama Kagera wasingefunga magoli, tungekuwa tunaongea hadithi nyingine, tusingekuwa tunasikia mashabiki kulalamika. Makosa pengine hata mashabiki wengine wasingeyaona, ni kwa sababu labda Yanga wana clean sheet. Lakini kwa sababu magoli yamefungwa ndo mtu anaweza akaona Bakari Nondo ameuclear mpira vibaya likafungwa. Goli la pili vile vile Kibwana kaondoka, Lamine kaondoka, Bakari alikuwa anaondoka, Yasini kabaki, kamfanya Mwamlanzi kuwa onside, kaenda kafunga. Goli la tatu, yes, kulikuwa na debate kwamba ule mpira ukuguswa na mchezaji yoyote wa Yanga. Ni kweli kwangu mimi nilivyokuwa naangalia hata replay sikuona mchezaji wa Yanga ambaye ameugusa. Kwa hiyo siamini kama itakiwa iwe kona. Kwa bahati nzuri kwangu mimi kwa TV naona replay, mwamuzi ana replay. Lakini pia sio excuse kwa sababu ameweka pale ili kuamua matukio kama yale. Lakini bado Yanga walitakiwa wazuie ile kona proper. Wakitengeneza zaidi kisingizio kwamba mpira ulikuwa hujaguswa, what if kama ungekuwa umeguswa afu ingekuwa ni kona? Maana yake vipi? Wameruhusu sasa. Kwa bado mimi ninaamini hata kama mwamuzi alikosea, Yanga walizuia ile kona vibaya sana. Hawakutakiwa kuzuia vile. Kagera wameanza short corner, wako watu wawili, hakuna hata mchezaji mmoja wa Yanga alikuwa anaenda kuwapa pressure. Hilo ni kosa, haikutakiwa kuwa vile, na ndio maana wameadhibiwa. Hata wao Yanga wamefunga magoli mawili mazuri sana. Nimelipenda sana goli la Kaseke. Ni goli ambalo ukiwa kocha unafurahia, ni kwa sababu limetoka uwanja wa mazoezi. Movement za wachezaji, pasi, maamuzi, natakiwa nifanye nini ili nifunge goli. Goli la MUKOKO Tonombe, nimeona kuna watu wajaribu kuwalaumu Kagera. Kuna muda unanyosha mikono juu afu unasema fair play, lile goli hatuwezi kuzuia. Kwa wakati unalaumu Kagera walizuia vibaya, wape pongezi Yanga, wachezaji wawili walicheza vizuri sana.
Ambao
Ambaye ni MUKOKO Tonombe alipiga pasi nzuri kwenda kwa Ditram, na Ditram akaulay off akamtengea mpira tena vizuri, na Mukoko akaenda kumalizia tena vizuri. Kwa ni action, ni matukio ya aina tatu. Pasi ya kwanza Ditram kamwekea vizuri, Tonombe kamalizia. Imetokea kwa spidi sana. Ni rahisi kukaa kwenye kipaza sauti ama kwenye viunga vya soka tunabishana kwenye kahawa. Wachezaji wa Kagera walichoka au sijui wamefanya nini, au labda hawajazuia vizuri. Wale wachezaji hawatumii, hawana mafuta wajua, hawatumii diesel au petroli. Ni energy ambayo iko kwenye miili yao. Kuna muda mwingine unatamani ufike sehemu alafu mwili umechoka, ukienda umechelewa. Sio kwamba Mukoko pamoja na Ditram ilikuwa kwenye slow motion, ile ni real time, very quick imetokea. Kwa muda kama ule unaweza ukasema wapi pongezi wale wachezaji wawili wa Yanga, walifanya kitu ambacho ni cha daraja ya juu ili kufunga lile goli. Kwa Yanga walifunga magoli mawili mazuri sana ukiacha ile la penalty, lakini yale mawili niliyapenda. Na Kagera waliwaadhibu Yanga pale walipostahili kuadhibiwa.
watu wamezungumzia Zawadi Mauya kwa first 11 ya Yanga na wanasema kwamba MECKY MEXIME anamfahamu vizuri Zawadi Mauya, ndio maana hata jana wakamwini kwenye sehemu ya ukabaji. Hii kwako ipoje?
Nafikiri mashabiki inakuaga tu ukipoteza mechi unatafuta mbuzi wa kafara, kwamba nani na nani alifanya vibaya. Lakini Zawadi amecheza mechi nyingi za Yanga. Siamini kama amekuwa mchezaji mbaya katika usiku mmoja tu, pa ghafla amekuwa mchezaji mbaya. Na hii ya kusema kocha anamjua mchezaji, kocha unaweza ukamjua mchezaji na bado ukashindwa kumzuia, kwa sababu kocha huingii uwanjani, unapanga tu mikakati yako. Yule mchezaji mimi namjua, udhaifu wake uko hapa, nguvu yake iko hapa. Kwa hiyo tunatakiwa kucheza naye, kukabiliana naye kwa staili hii. Wewe kocha umeongea hivi, Lakini wachezaji waliokuwa ndani sio PlayStation wale unawachezesha nenda usiende, hapana. Wanatakiwa wafanye maamuzi yao. Vipi labda kama Seseme aka switch off, afu Mauya akapiga pasi. Na wewe kocha anasema ndio ulimuelekeza lakini ndo ameshakosea. Kwa kumjua mchezaji kitu kimoja, lakini wachezaji wako kutekeleza uwanjani kumzuia ni kitu kingine tofauti. Kwa mimi nafikiri tu anajaribu kutafuta mbuzi wa kafara. Yes, najua Zawadi Mauya hakucheza vizuri. Yes, najua Zawadi Mauya hayupo katika level ya Mukoko. Mukoko ni bora zaidi kuliko Mauya. Lakini ni kwa sababu tu sare imepatikana. Nafikiri Yanga wangeshinda hizi kelele za Zawadi Mauya zisingekuwepo. Mashabiki lazima pia wajaribu kujifunza. Hakuna mchezaji yoyote yule duniani, sio tu Tanzania, duniani, ambaye anaingia uwanjani na kusema kwa makusudi nataka nipoteze mechi. Kila mchezaji anapenda sifa. Wadhania hawa wachezaji hawasomi magazeti, au wasikilizi redio, au hawaingii kwenye mitandao ya kijamii. Mchezaji mechi ikiisha anataka achukue simu yake angalie leo nimesifiwa wapi. Wapi. Anasikia raha, anakuwa mkubwa. Akifanya vibaya hata simu hataki kuishika. Kwa hata Zawadi Mauya alikuwa anapenda mechi ikiisha, leo nimemfunika Tonombe hajacheza, nimecheza mimi nasifiwa. Kwa sio kafanya makusudi kwa na bad performance, inatokea ni kwa sehemu nyingine yoyote. Sio tu kwenye mpira, watu tunafanya kazi. Kuna siku unakuwa siku mbaya ofisini. Umekaa kwenye kipaza sauti unatangaza vibaya. Unatoa tu ni maboko tu hewani, yani hata hujui unaongea nini. Kuna siku unakuwa siku mbaya ofisini. Kwa hiyo inawezekana Zawadi Mauya sio kwamba alidhamiria kuwa na bad performance, imetokea tu. Na sio kwa sababu alikuwa na bad performance. Wape credit hata viungo wa Kagera walimlazimisha Zawadi Mauya kucheza vibaya. Yes, Tonombe aliingia akafanya vizuri. Ni rahisi mchezaji kutoka kwenye bench kuingia uwanjani kufanya vizuri kwa sababu mchezo mzima unauona. Unajua kabisa wale viungo wa Kagera wanafanya nini. Kwa hiyo ukija unakuwa na impact nyingine nzuri sana tofauti unavyoanza. Nafikiri mashabiki wawe nyuma ya wachezaji wao. Wakati wanashinda walikuwa wanawasifia. Muda huu ambao wanapata matokeo ambayo sio mazuri, bado inatakiwa wawasupport kwa sababu wale sio maroboti, nao pia ni binadamu, wako emotional. Unavyozidi kumpiga nyundo, wachezaji wana character tofauti. Kuna mwingine ukimsema anakuambia umenisema nitakuonyesha mechi ijayo. Mwingine ukimsema ndio umempoteza, yani kapotea kabisa. Kwa hiyo ni mashabiki wa Yanga watakiwa pia wawe nyuma ya wachezaji wao. Ndio wamecheza vibaya, lakini sio sababu ya kuwapiga nyundo. Hawajapoteza mechi hata moja. Kuna sare, sare sio nzuri. Una drop point 6, 4 hizo mfululizo. Sio sawa. Lakini sio sababu ya kuwapiga nyundo, kwa sababu huu ndo muda ambao wachezaji wanahitaji nyie mashabiki muingie uwanjani, muzidi kuwasupport. Ukienda pale kwa Mkapa baada ya mechi kama ya jana, wakienda tena kucheza, wakiona mashabiki wao wanazidi kushangilia, wanawasupport, yani mchezaji unakuwa unaangalia jukwaani, aha, kumbe bado wanatupenda. Unaona kama una deni unaenda. Lakini ukishazomewa, yani unaweza ukaanguka chini kidogo afu ukisema nimeumia, kumbe hujaumia, hutaki tu kuucheza. Au unamwambia mwenzako usilipasie, pasia kule. Kwa hiyo sio sawa, mimi naona kuwasema sana wachezaji vile.
Unadhani ni sahihi Feisal Toto alichokifanya jana? Mpira aliupata, nafasi ya kufunga alikuwa nayo pengine, lakini akampasia Ditram.
Idea nzuri. Nilipenda idea ya Fei Toto. Kuna muda unataka ile perfect goal, goli ambalo ukikaa hivi hata kwenye YouTube unalirudia tena linavutia yani. Pasi kutoka kwa Kisinda, Fei Toto kafanya forward run, kasogea mbele vizuri, kamuona Ditram alipo, kamuona na golikipa alipo, na square kwa mwenzangu anafunga goli rahisi sana, game over, raha. Baadaye hata ukikaa mwenyewe unaliangalia hivi Instagram unalipenda ile goli. Idea ilikuwa nzuri, lakini utekelezaji ndio haukuwa wa ufanisi. Pasi haikuwa na nguvu sana, lakini hata kama ilikuwa inafika, tumpe credit Yusuf Mlipili kwa sababu alirudi haraka sana kwenda kumgasigasi Ditram Nchimbi. Kwa pia kuacha tu kusema Faisal alikosea pasi kidogo, Ditram labda alichelewa, lakini tumpe credit na Yusuf Mlipili kwamba naye alifika pale kwa muda muafaka kuweza kumdisturb Ditram asifunge goli rahisi. Siku nyingine ungeweza kusema labda Fei Toto kuwa mchoyo, malizia wewe mwenyewe funga. Mashabiki ninavyowajua mimi huwa hatukosi la kuongea. Faisal angepiga pale, mpira ungeenda nje ama kipa angecheza, mashabiki wangesema si angempasia Ditram.
Yes, yani hiyo ndio ingekuwa kauli. Angempasia Ditram mchoyo tu yule atakafunge mwenyewe. Kampasia kule, angefunga yeye mwenyewe. Hatukosi sababu. Mimi naamini ilikuwa idea nzuri sana, utekelezaji haukuwa wa ufanisi kwa 100%. Inatokea siku nyingine anaweza akasquare vile katika mechi muhimu kweli kweli na goli litafungwa. Mashabiki hao watasema safi sana. Ukimuuliza atakwambia mbona siku ile ulikuwa unataka apige? Kwa hiyo mimi naelewa mashabiki wanaingia uwanja, mashabiki wakiwa wanakasirika na waelewa, wakifurahi na waelewa, kwa sababu ninachoamini katika timu yoyote ya mpira wa miguu watu wanaobaki milele, labda tu Mungu achukue maisha yao, ni mashabiki. Mwenye mali anaweza akainunua leo klabu, kesho akaiuza. CEO anakuja na kuondoka, mwenyekiti anakuja na kuondoka, kocha anakuja na kuondoka, wachezaji wanakuja na kuondoka. Wanaobaki milele ni mashabiki. Kwa wakiwa wanaumia kwa matokeo mabaya, binafsi nawaelewa, lakini huwa sitakagi sana nizame katika bahari yao, jinsi wanavyolalamika. Mimi nikiwafuatisha vile nitakuwa ninakosea, lazima ni analyze mchezo tofauti. Ila ninawaelewa mashabiki wakichukia, believe me, yani ninawaelewa kabisa, kwa sababu hakuna mshabiki ambaye anapenda timu yake ifanye vibaya. Ukimuuliza hapa mshabiki yoyote, licha kwamba sio uhalisia, atakwambia natamani timu yangu ishinde mechi zote, lakini uhalisia ni ngumu, ila tu anatamani iwe hivyo. Alafu sasa ukutane na hawa wa dini mbili, hawa Simba na Yanga, jinsi wanavyotaniana. Wale mashabiki vile wanavyochukia, wanachukia kwa namna mbili. Moja, timu yao imedondosha point, lakini mbili, wanaona huko mtaani huko tutakavyokuwa tunataniwa. Kwa ndo hasira zinazidi kabisa. Ile pale ingekuwa labda Kagera na Mwadui, hizi kelele tusingezisikia, lakini ni Yanga. Afu anajua tumeangusha point, kuna watu wana viporo huko, wakishinda je viporo vyao? Kwa hiyo yes, naelewa mashabiki hasira zao zinatokea wapi.
Ahly wamechangamka, wamewapiga El Merreikh bao 3 na Walter Bwalya umemwona.
Kwanza ukimuuliza mshabiki yote wa Simba, siamini kama anaweza akakataa kwamba National Al Ahly ni klabu bora sasa hivi namba 1 barani Afrika. Ina wachezaji wengi wa daraja la juu sana, wanacheza mpira vizuri, na Simba watakuwa wa kwanza kukiri kwamba mechi ni ngumu. Kuna utofauti wa kusema mechi ni ngumu alafu haiwezekani. Katika mchezo wa mpira wa miguu hakuna msamiati haiwezekani. Huo msamiati haupo. Yaani ukisema haiwezekani, haipo hiyo. Yaani haipo katika mchezo wa mpira wa miguu. Kwa sababu mimi ninaamini timu yoyote ile duniani inaweza ikafungwa siku yoyote na katika uwanja wowote inaweza ikafungwa, kwa sababu ni wanaume 11 dhidi ya 11. Jinsi ulivyojiandaa na jinsi unavyofanya kazi uwanjani. Kwa hiyo inawezekana kabisa Simba kupata matokeo chanya dhidi ya Al Ahly, lakini itahitaji A game, tena A plus, a perfect game. Kila mtu afanye majukumu yake. Makosa kidogo tu utaenda kuokota mpira kwenye wavu. Al Ahly wana perform katika level ya hali ya juu sana. Na nafikiri kuna siku nilikuwa namsikiliza hata msemaji wa Simba, afisa habari.
Haji Manara.
Yes, alikuwa anahojiwa katika kituo kimoja hivi, akasema kwamba kama kuna shabiki wa Simba anafikiria Simba itatoa ubingwa wa Afrika, asahau. Yani asahau, haiwezekani. Alisema hivyo kabisa. Naelewa kwa nini kasema hivyo. Manara sio mjinga, anaujua mchezo wa mpira wa miguu. Kuna vilabu Esperance, Wydad, Raja, sijui Mamelodi, Al Ahly, ni vilabu ambavyo vina operate katika daraja la juu mno. Matumaini ya wanasimba labda na Watanzania siku tufike lile daraja, kwa sababu mafanikio yetu makubwa ni robo finali. Lakini hivyo vilabu nilivyokutajia, Al Ahly katoa ilitaji takriban mara 8 sijui mara 9. Kwa hiyo unaona kabisa ile level jinsi ilivyo. Haimaanishi kwamba hawawezi wakafungwa katika mechi. Hawajacheza muongo mzima eti bila kufungwa mechi, wanafungika. Ila itakuwa ni mechi ngumu, na ndio maana nimekuambia Simba watahitaji perfect game, A game kuweza kupata matokeo chanya. Chochote chini ya 100%, ziwe sijui 80, 75, mtu kwenye action moja kasinzia, kachelewa, nafikiri pale uwanja wa Mkapa yanaweza akawa anatiririka matusi tu. Watu watakuwa wanaona kinachotokea hiki sio sahihi. Lakini Simba siku yoyote uwanja wote anaweza kumfunga Al Ahly. Lakini pia hao hao mashabiki wa Simba ambao nawaelewa na kauli mbiu yao, kwa Mkapa hatoki mtu. Mi siamini hivyo kwenye mpira wa miguu, kwa sababu ninaamini Unaweza ukamfunga mtu yoyote sehemu yoyote. Na uzuri ni kwamba Simba wenyewe wana ushahidi. Wametoka kumfunga AS Vita ugenini. Kwa kama wewe umeweza kumfunga Vita ugenini, kwa nini usipoteze kwa Mkapa? Kwa hii tu ni kwa mashabiki, lakini benchi la ufundi na wachezaji wanaamini kabisa hapa kwa Mkapa tunaweza tukafungwa vile vile kama tusipocheza vizuri. Kwa watahitaji wacheze vizuri ili walinde hiyo rekodi yao ya kusema hatufungi kwa Mkapa.
Katika soka, mwisho kabisa tuzungumzie tu hii haya mambo ya kuhamasishana haya.
Kuhamasishana, utahamasisha kama timu yako ni bora. Mpira ni sayansi. Na kuhamasishana ni okay, unajaribu kutengeneza atmosphere nzuri ya kuelekea kwenye mchezo. Unahitaji mashabiki wawepo, mashabiki waimbe, mashabiki wapige kelele. Mshabiki anampush mchezaji kucheza vizuri. Lakini iko kitafanikiwa tu kama timu yako umeiandaa vizuri. Full stop. Kama timu yako hujaiandaa vizuri, utapiga kelele huko, utahamasisha kwenye vyombo vya habari, utafanya unavyojua. Lakini kama timu yako hujaiandaa vizuri, inaweza ikafungwa 3, 4, 5, 6, 7. Alafu ukiwa jukwaani kule, wakuwa ni wabaridi.
Umehamasika.
Umehamasika sasa, lakini hamasa inakuja kama timu umeiandaa vizuri. Mashabiki hawaingii uwanjani, hata kocha mwenyewe haingii uwanjani, ni wale wachezaji wanaotekeleza. Kwa kama wachezaji umewaandaa vizuri na wanafanya kile ambacho umewaagiza kufanya, we hamasa zinaweza zikachukua nafasi yake. Na pia unaweza ukaiandaa timu yako vizuri. Kama imezidiwa quality na mpinzani wako, haijalishi hata iko vipi, quality inaweza ikaamua mchezo na ukafungwa vile vile. Kwa hiyo hamasa ni sehemu tu ya sisi huko ambao tuko nje ya uwanja, lakini makocha wanajua kama kuna hamasa bila maandalizi, kazi bure.
Shukrani.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni George Ambangile. Alichokuhamasisha sana ni kwamba hamasa iwe na timu nzuri. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga, na hii ni Global TV.
Yes, kama unavyoona shilingi moja imerudi. Unaweza ukabeti kuanzia shilingi moja katika mtandao wa Princess Bet na ukajipatia kiasi kikubwa cha pesa katika michezo yoyote, michezo mbalimbali, soka, ndondi, riadha, Formula 1 na mengineyo. Unaweza ukaanza kubeti kwa kutumia shilingi moja tu,
Asante jamani. Asante.
na sasa unaweza ukapata mamilioni ya pesa kwa kutumia shilingi moja tu.
Yes!